Serikali imeombwa kushirikiana na sekta binafsi ili kuwasaidia watu wenye albinism, ikiwa ni pamoja na kuwapatia huduma muhimu na kuendelea na mapambano dhidi ya ukatili na mauaji yanayofanywa kuwalenga watu wa jamii hiyo. Sheila Mkumba ana ufafanuzi zaidi.
Watu wenye albinism nchini Tanzania wamekuwa wakikabiliwa na unyanyapaa na mateso, ikiwemo kukatwa viungo na hata wengine kuuawa kutokana na uwepo wa imani potofu miongoni mwa wanajamii. Vitendo hivi vimechangia uwepo wa juhudi mbalimbali za kuhakikisha wanajamii wanaachana na hali hiyo, na hapa mwenyekiti wa chama cha maalbino Tanzania Ernest Kimaya anatoa wito kwa raia.
Kusaidia changamoto ambazo zinatukabili, lakini pia kwenye vipindi ambavyo tutakuwa tunaelezea jamii ili kujaribu kuondoa ili tatizo liweze kuisha. Si kule tunatoa elimu, lakini tunajua kwamba kwenye serikali wana vyombo vya usalama ambao wao wanakamata na kuwachukulia hatua kali ambazo zinastahili ili kumaliza tatizo hili la mauaji.
Kumekuwa na mwitikio mkubwa wa makampuni mbalimbali kusaidia juhudi za kudhibiti mauaji hayo, na sasa kampuni ya simu ya Zantel inaamua kuunga mkono kama anavyosema Arnold Madale.
Kampuni tuna sponsor radio, tuna sponsor vipindi kwenye radio tofauti. Kwa hiyo ili kutangaza bidhaa zetu, lakini tutakuwa tunatoa sehemu ya kipindi chetu kwa watu wa chama cha albino ambao watakuwa wanaenda kuelezea sasa wao wenyewe, kwa sababu nafikiri wao wenyewe wanajua situation nzima ilivyo ndani. Kwa hiyo watakuwa tunawapa kila radio, kila mwezi wanaenda kwenye radio mara moja. Kwa radio zipo nyingi, zipo radio zaidi ya 14 ambazo tunafanya nazo kazi. Kwa hiyo tunaamini kwamba watakuwa na uwezo wa kwenda kwenye radio zile na kuelezea jamii kwa ujumla, kuzingatia watu wengi sana wanasikiliza radio hizi. Kwa hiyo yote ni kuelimisha jamii kwa ajili ya kupinga mauaji haya.
Tanzania imekuwa ikishuhudia mauaji na ukatili wa kijinsia kwa watu wenye albino na kusababisha vifo, kitu kinachohatarisha maisha yao na kuwafanya waishi kwa shaka kutokana na uwepo wa imani potofu. Sheila Mkumba, Azam TV, Dar es Salaam.